Ambayo iko hapa. Hizi ni mabati zote ziwe zimefunikwa. So, hizi ni mbao. Sasa huyu ni mzee wazee, Unaweza sema chochote kuhusu wale mbao leo?
Habari zako? Wazee. Kitu nimeona Niko na furaha kwa sababu naona tumepata frame kujenga nyumba ya bishop. Mimi naona kama leo niko na furaha kwa sababu hii nyumba ilikuwa inasumbua watu sana kwa siku nyingi, na kwa sasa mimi naona sasa itaanza kuendelea vizuri. Kama mimi nimeingia hivi, kazi inaendelea.
Ndio.
Nafikiri Mungu akijalia pata pesa ingine ya fujo, naweza tengeneza kazi nzuri, kwa kuwa pesa ndio inakosa, lakini kazi inaanza kuendelea vizuri.
Assemblies wametoa 3,000 3,000. Unaweza sema jambo kuhusu hiyo pia?
Assembly inafanya kazi kwa sababu nikiona assembly inatoa kitu kidogo alafu na nachanganya na zingine, ndio kazi inaendelea vile kama hivi. Na kama si hivyo huwezi ikaendelea, lakini kazi inatokana kwa watu.
Ndio.
Watu wa kanisa ndio wanafanya kazi.
Ndio. Asante.
Hili ni hayo.
Kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa Joel Omoke Aindi Mwana Ngoko.
Na cheo unasimamia?
Simamia wazee wa kijiji Kenya mzima.
Amen.
Asante.
Kenya mzima ama?
Sio Kenya mzima, ni whole.
Whole.
Watu wote.
Sawa. Asante.
Asante.
Waisraeli.
Waisraeli.
Amen. Ndakuma. Ona. Closing remarks alafu ni end.
Oh. Mimi registrar.
Kuja usimame kwa hapo. Ya mbao ya shule tulimaliza.
Oh, ya shule tumemaliza.
Ya, hii ni ya mbao.
Nashukuru sana. Tuko hapa Nineve headquarters katika Vihiga County. Tunashukuru leo tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Nashukuru sana wa pastors ambao wamesimama na mimi nikiwa senior administrator wa development katika kanisa hili la African ISRAEL Nineveh. Pastors ambao wamejitolelea ili nyumba ya askofu wetu mkuu iweze kufanyiwa roofing, kwa kazi ambao walikuwa wamesimama na pesa ambazo wametuma katika account zimetuwezesha leo kupata mbao ambazo zitafanya roofing ya nyumba ya askofu wetu mkuu. Kwa hivyo ninawashukuru sana pastors wote mahali waliko. Mungu aliyenena katika mji wa Nineve awabariki, na maombi ambayo askofu mkuu Profesa John Mweresa Kivuli the second ameomba kwa hizo mbao, pia hizo baraka ziwarudie katika assemblies zao, tunapojiandaa pia kutafuta fedha zingine sasa za kuanza kutengeneza na kupandisha truss juu na kuweka mabati katika nyumba ya baba wetu askofu mkuu. Ni kana kwamba tunafunika uchi wa mzazi, na anayefunika uchi wa mzazi hawezi kukosa baraka. Kwa hivyo tuzidi kung'ang'ania baraka hizi, na baraka hizi tutabarikiwa katika makanisani mwetu mote. Ni mimi Senior Administrator Francis Azuna, African ISRAEL Nineveh, Nineveh Headquarters. Mungu awabariki.
Asante.